Karibu.
Hapo hapo tu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kama Ismail Abdalla Daudi, mwenyeji katika kiwanja hiki hapa, nimeshawahi kuja kuhudhuria kikao kama hiki. Nafurahi sana kwamba mimi nimealikwa hapa tena. Sheikh Yahya yuko miongoni wetu katika msikiti Nunge, Masjid Sunni Nunge, na wenzake wote nilikuwa nimeona wako hapa wa Nunge. Nimefurahi sana kama ameunga mkono Sheikh Yahya. Mimi pia nimeunga mkono na yeye. Nimeona nilipofika hapa nimekuta Sheikh Bwana pamoja, yeye ni kama imamu wetu katika msikiti wetu pale, anatoa mada moja nzuri sana kuhusu kulea watoto. Hili mada sio ya leo, ya jana, ya juzi, ya tangu watoto wameanza kuzaliwa katika ulimwengu huu. Mimi sina ya kusema nyingi kuhusu mada huu. Ameeleza vizuri sana, imependeza sana, na walimu na maimamu na wazazi wote wamepokelea vizuri sana. Mimi moja tu nataka kuongezea katika jambo hilo, nisipoteze utamu wa mada ya Bwana hapa, kwamba kukueleza watoto kuwa kwamba watoto wasiwe waizi, wasiwe waongo, wasifanye vitu wachafu chafu. Haya ni muhimu sana katika maisha yetu ya sasa hivi. Na saa zangu kwa walimu na wazazi kuchunga sana hawa watoto wetu, na kweli wasifuate wasiwe na nia ya kuanza kuendesha mabodaboda baada ya kumaliza darasa la 4 au 7. Watoto tunaomba hawa watoto walewe mpaka wamalize darasa la 12, waendeleze, wawe katika serikalini. Unaona mawaziri na makatibu wote wamesoma soma, sisi bado tuko nyuma sana. Kila siku nasikia baadhi ya sio wa dini yetu wako kule mbele, na sisi tuko nyuma huku tunaendesha mabodaboda. Kwa hivi sasa yangu au ushauri wangu tuseme sasa, kama wazazi na walimu wachunge sana watoto wetu na vijana wetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Jazakallah khair. Jazakallah khair.
Tumwambie mzee wetu, alhaji wetu, jazakallahu khaira, jazakallahu khaira, jazakallahu khaira. Amesema vizuri sana kwamba vijana wetu tuwasomeshe masomo yote ya dini na yasiyokuwa ya dini, ili hata kama wakiingia huko maofisini wao wanamtambua Mungu na Mtume Muhammadin, wawe na nidhamu katika kazi zao. Allah akulipe kila la kheri mzee wetu. Na mzee huyu ni katika walezi wa madrasa hii, hilo linafahamika, ni katika walezi wa madrasa hii. Lakini pia kwa kuchunga muda, tunaye Shekhe Kisinga, huyu ni kaka yake na Shekhe Mziwanda, tunaye hapa, tunamuomba atoe salamu.
Yupo kule atoa salamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya Sheikh Muharram Mziwanda amenituma nitoe salamu kwenu. Anawasalimia sana na alitamani siku ya leo awe hapa, lakini kutokana na majukumu mbalimbali aliyonayo, basi Sheikh Yahya anakuombea kila la kheri na wazee wote walioandaa shughuli hii, ili jambo hili linalofanyika hapa ni kwa ajili ya dini,
Naam.
na kila mmoja kama Mwenyezi Mungu anavyosema, inna dhikra tanfa'u lilmu'minin, hakika ya ukumbusho anayefaidika ni yule ambaye yuko tayari kusikiliza na kuondoka nayo.
Asante.
Kwa hiyo baada ya maelezo machache sana hayo, sina mengi ya kusema, niwashukuru sana na niseme tuendelee kuhimizana katika kufanya kazi za dini.
Amin.
Wenzetu wanatuacha mno kwenye masuala ya dini. Kwa hiyo tujitahidi mashehe na walimu kuhimiza Waislamu kuwapeleka watoto madrasa, watoto wasome ili waisimamishe dini. Kwa kufanya hivyo ndiyo kuunusuru Uislamu ndani ya taifa letu. Basi baada ya maelezo haya niseme wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.